Darajani.
Bana, kwenye chemchemi ya maarifa Swaiba hapa liko jambo nataka nishare na wewe hapa hii leo bana. Hebu nipe umakini na utulivu nikujuze tu.
Huu hapo, chukua, twende kazi.
Bana, kuna mtu anaitwa Maya Angelou. Maya Bana, Maya Angelou huyu aliacha kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa sababu ya kifo cha Dr.
Angelo.
Martin Luther King Jr. Sio tunaelewana vizuri lakini?
Ya.
Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Yaani yeye alisema sintosherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Na kujuza hapa kwenye chemchemi ya maarifa. Sintosherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu ya kifo cha Dr. Martin Luther King. Akasema haiwezekani. Sababu ni nini? Nisikilize. Bana, huyu ni mshairi mashuhuri wa Marekani, Maya Angelou aliahidi kumsaidia Dr. Martin Luther King Jr. kukusanya pesa kwa ajili ya maandamano ya watu masikini. Sharti lake pekee ilikuwa kwamba angeenda kuifanya kazi hiyo baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na marafiki zake. Kwamba mimi nitakusanya hela lakini kwenye siku ya kuzaliwa kwangu ndo nitafanya zoezi. Asa lakini ilipofika siku yake ya kuzaliwa Aprili 4 mwaka 1968, Luther aliuawa. Na baada ya hapo alikataa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa miaka, na kwa zaidi ya miaka 30 yeye alikuwa na mke wake, mke wa Luther King, walikuwa wanakutana kupigiana simu na kujuliana hali. Ndio ilikuwa maisha yake. Hakuwahi kusherehekea, yani hakuwahi kuconsider kusherehekea siku ya kuzaliwa tena.
Yaani hapo kama amejutia kwamba pengine ningechangisha hizi pesa kabla ya zingeweza kusaidia kile ambacho alikuwa anahitaji Martin Luther King, ambaye amefanya vitu vingi sana kwa watu weusi. Ukiuliza jina hilo watu wa Marekani, watu wengi wanamjua harakati zake.
Hivi Salma utanisaidia kitu?
Kwanza huyu anazaliwa Januari 10 mwaka 1957, lakini Aprili 4 mwaka 1968 ndo anafariki. President of Thousand Christian Leadership Conference. Kwa Kiswahili utaipeleka wewe, utapata majibu yako kila ambacho ulikuwa unakitaka. Pale Marekani, New York, katika I mean, ni California pale, North California Marekani, kuna mji mdogo unaitwa Why Not.
Why not?
Na kujuza hapa kwenye chemchemi ya maarifa, kuna mji mdogo kama mtaa tu Ipuli sasa hivi, kuna mji unaitwa
Not.
Why not?
Why Not. Bwana, huu ni mji ambao ulipewa jina hilo kwa sababu wakazi wake walibishana sana kuhusiana na jina hilo, kwamba mji huu tuuite jina gani
Na kwa nini
na kwa nini. Sasa jiji la, I mean, ni jiji la Why Not huko North California lilipewa jina la Why Not kwa sababu wakazi wake walibishana sana kuhusiana na jina gani la kuita mji huo. Baada ya mabishano ya muda mrefu ya watu wengi wakitoa maoni yao na kukataliwa na kulalamika kwa kusema kwa nini isiwe jina hilo. Yaani Salma akitoa jina lake asema hivi, kwa nini lisiwe hili? Wewe ukitoa jina, kwa nini lisiwe hili? Hapa pawe Ipuli, pawe Isevya. Kwa nini? Hapa pawe Isevya. Sijui tunaelewana lakini sijui tunaelewana.
Tunaelewana.
wakakosa jina mwisho wa siku?
Wakaamua kuliita hiyo why not?
Sasa mwishowe mtu mmoja alisimama na kusema kwa nini tusiite mji huo Why Not?
Sasa hiyo sentensi iweke kwa Kiingereza. Kwa nini tusiuite mji huu why not? Iweke kwa Kiingereza afu utanipa tafsiri yake.
Unamfahamu Adolf Hitler?
Adolf namfahamu vizuri.
Salma amesoma. Salma akasoma HKL, anamfahamu vizuri.
Adolf kama Adolf. Namjua vizuri.
Namjua vizuri. Story yake inasemaje huyu bwana?
Adolf Hitler bana, da, story yake sio nzuri sana. Sio nzuri sana kwenye utawala wake. Kuna vitu ambavyo alivifanya havikuwa vikichukua ile haki ya binadamu kwenye utawala wake ambapo yeye alikuwa rais. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alivifanya havikuwa vizuri sana, ingawa kuna mambo aliyafanya kwa wao wenyewe nchini kwao, wanasema alikuwa kiongozi shupavu. Yaani kama leo unavyomsikia yule wa Korea kule Kim,
Kim.
Kim Jong-un.
kwao pia Ujerumani, Adolf Hitler, bado kuna watu ambao wanasema yani alikuwa wana appreciate, lakini kuna vitu ambavyo alifanya sio vizuri ukivisikia historia yake.
Wana appreciate.
Lakini kama ulikuwa ufahamu historia ya Adolf Hitler, ni mtoto wa Ausgel.
Hiyo tunachukua.
Yaani baba yake na Adolf Hitler alikuwa akaoa yule mwanamke. Yule mwanamke akaja akagundua baba yake na Adolf Hitler anatoka na Ausgel.
Kwa hiyo unanifundisha nini?
Kwa hiyo yule jamaa babake Adolf akatoka na Ausgel.
Hapo unanifundisha Salma, ukiolewa usiwe na house girl.
Ndio akazaliwa Adolf.
Sasa Adolf sasa
Asante kwa ushauri wako.
Kwa hiyo Adolf ni Adolf Hitler mtoto wa house girl baada ya baba mwenye nyumba kumchiti mke wake akahamia kwa house girl.
Kupindua meza.
Akapindua meza.
Sawa.
Hasa na Adolf Hitler bwana alikuwa na watu maalum 15 kwa ajili ya kuonja chakula chake kabla hajakila yeye. Na kwenye watu 15 kama hakutakuwa na mtu yeyote atakayedhurika, na baada ya dakika 45 yeye ndipo ataanza kukila kile chakula. Yaani kwa mfano anakula saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo process za maandalizi za yeye kula chakula zinaanza saa 6.
Saa 6 watu waanze kuonja.
Wale watu 15 inabidi wakiguse kwanza kila mtu kidogo kidogo, alafu kinakaa dakika 45 ndipo yeye anakula.
Anakula.
Lakini naomba nimalize na hii kwa leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa Swaiba. Iko hivi. Kuna watu mtaani kwako wanajua wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Eh?
Narudia tena. Kuna watu mtaani kwako wanajua wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ya virusi vya ukimwi. Wewe hapo sasa.
Wewe hapo. Lakini wewe haujui. Mimi nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa, hiyo ichukue pia hii leo. Asante kwa kwamba tulikuwa wote kwenye Chemchemi ya Maarifa.
Darajani.